Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Good morning, hii ni Ayo TV na mimi ni Janet Mesomapya. Karibu sana katika uchambuzi wa magazeti leo tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2017. Takuletea uchambuzi wa vichwa vyote vya habari vilivyotokea kwenye kurasa za mbele na kurasa za michezo, yani kurasa za nyuma za magazeti ya Hard News pamoja na michezo. Na kwa kwanza nina gazeti la Mwananchi ambapo habari yake kubwa inasema JPM na Museveni waweka historia, ni katika mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda hadi Tanga. Habari nyingine ni Mbowe atoa ya moyoni akililia demokrasia, Malasusa aongoza ibada kuliaga kanisa litakalobomolewa. Habari nyingine inaonekana kwenye ukurasa huu wa mbele ni Lowassa alivyoutia nakshi uchaguzi Kenya, serikali yatoa maelekezo juu ya ndege ya Askofu Gwajima, lakini pia CUF Maalim Seif walia na Spika Job Ndugai. Tukipitia habari hii kwa ufupi ya JPM na Museveni waweka historia ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Habari hii inasema mkoa wa Tanga jana ulitekwa na wakuu wa nchi za Tanzania na Uganda wakati wa tukio la kihistoria la uwekaji jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga. Wakuu hao Rais John Magufuli na Yoweri Museveni wa Uganda walisema mradi huo utakaogharimu shilingi trilioni 8 utakuwa wa kihistoria na utaleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi na serikali za Jumuiya ya Afrika Mashariki na wananchi wake kupitia ajira na biashara. Pia tukiangalia habari nyingine kwenye ukurasa huu wa kwanza, Malasusa aongoza ibada kuliaga kanisa litakalobomolewa. Kwa heri kanisa letu, ndiyo maneno yaliyokuwa yakisemwa na waumini wa ushirika wa Kibamba wakati askofu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania Dayosisi ya Mashariki na Pwani Dr. Alex Malasusa akiongoza waumini wa kanisa hilo katika ibada ya mwisho jana kabla ya kanisa hilo kubomolewa. Na hizo ni baadhi ya habari zinazopatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Ukitaka kupata habari zaidi, tafadhali pata nakala yako. Gazeti lingine ninaloshika hapa ni la Mtanzania ambapo habari yake kubwa inasema JPM afichua siri nzito bomba la mafuta. Ndege ya Askofu Gwajima yaingia orodha ya viongozi wa kiroho Afrika. Simu ya Lissu bado yashikiliwa na polisi. Uhuru na Raila warusha turufu za mwisho. Na tukiangalia kwa ufupi habari hii kutoka ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mtanzania inayosema ndege ya Askofu Gwajima yaingia orodha ya viongozi wa kiroho Afrika, inasema hatua ya askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima kununua ndege yenye thamani ya bilioni 2.64 imebainika kuwa ni mwendelezo wa viongozi wa kiroho kumiliki vyombo hivyo vya kifahari. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 ikiwa inasema kwa Afrika mhubiri anayetajwa kumiliki ndege ya bei kubwa na ya kifahari ni Enoch Adeboye akifuatiwa na TB Joshua wa Church of All Nations la nchini Nigeria. Na kwenye gazeti la Habari Leo habari yake kubwa ni bomba la mafuta kuipa nchi mabilioni, kampuni za ahidi kasi ujenzi wa bomba, laibua fursa ya kuiuzia gesi Uganda. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Na gazeti la Nipashe habari yake kubwa inasema onyo JPM la tikisa upya vigogo CCM, wamo wenye tuhuma ukwepaji kodi, dili haramu, upigaji fedha. Habari nyingine inasema maswali 8 tata zuio magari ya tinted da, kamanda afunguka, asisitiza mwisho leo, kuanzia kesho ni kamata kamata tu. Habari nyingine inaonekana kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Nipashe ni urefu bomba la Tanzania Uganda haijatokea duniani, vitunguu kiboko kwa heshima ya ndoa. Na tukipitia habari hii Ya maswali 8 tata zuio la magari tinted da kwa ufupi, ambayo inapatikana ukurasa wa pili, inasema wakati jeshi la polisi katika kanda maalum ya Dar es Salaam likisisitiza utekelezaji wa amri ya kupiga marufuku uwekaji wa stika za giza kwenye vioo vya magari maarufu kama tinted, hofu imetanda huku maswali 8 yakiibuka kuhusiana na amri hiyo. Msako huo wa kuyakamata magari yote yaliyowekwa vioo vya tinted za mtaani umetangazwa kuanza kesho kwa madai kuwa wamekuwa wakiyatumia kwenye uhalifu na vitendo vya ngono. Lakini pia habari nyingine kwenye ukurasa wa kwanza ya onyo JPM latikisa upya vigogo CCM. Kwa ufupi tu habari hii inatokea ukurasa wa 8 na inasema ni mtikisiko mwingine wakati hali ya hofu kwa baadhi ya watu ndani ya Chama cha Mapinduzi waliokuwa na kawaida ya kutumia sifa ya ukada kufanikisha mambo binafsi yenye kuathiri taswira ya chama hicho tawala, imebainika kuwa hali imezidi kuwa mbaya kwa wanachama vigogo wenye sifa za aina hiyo. Kwa mujibu wa vyanzo vya Nipashe, hali hiyo ambayo imeibua mtikisiko mkubwa kwa baadhi yao imetokana na onyo alilolitoa Rais John Magufuli wakati akizungumza na mamia ya wananchi katika eneo la Mkanyageni, Muheza, mkoani Tanga juzi. Katika hatua hiyo, Rais Magufuli alionya kuwa watu wote wanaojishughulisha na vitendo vya ufisadi vinavyowaumiza Watanzania huku wakikimbilia ndani ya CCM kwa nia ya kujificha, wajue kuwa hawataachwa bali hatua zitaendelea kuchukuliwa dhidi yao. Kwa habari kamili, ukipata nakala yako ya Nipashe utaipata kwenye ukurasa wa 5. Nageukia gazeti la Tanzania Daima ambapo habari yake kubwa inasema Mbowe amshukia JPM, asema hawezi kuwafunga midomo watu milioni 45, aonya kauli zake ngumu kwa wananchi. Habari nyingine kwenye ukurasa huu wa kwanza inasema wizara haina waziri, katibu mkuu siku 45. JPM ataka bomba la mafuta likamilishwe kabla ya wakati. Wabunge wa kafu warudi kotini, mayai yenye sumu yaibua wasiwasi. Na kwa ufupi tu wa habari hii ambayo imetokea ukurasa wa kwanza wa gazeti la Tanzania Daima ya mayai yenye sumu yaibua wasiwasi ambayo inapatikana ukurasa wa 3. Habari hii inasema wasimamizi wa maduka ya jumla ya Aldi wameondoa mayai yote yaliyokuwa yanauzwa nchini Ujerumani baada ya kuibuka wasiwasi kwamba huenda yana sumu. Uchunguzi ulionyesha kwamba kemikali aina ya fipronil ambayo inaweza kudhuru figo, ini na tezi za shingo za mwanadamu ilikuwepo katika baadhi ya mayai yaliyokuwa yakiuzwa katika maduka hayo Uholanzi. Hiyo ni habari inayopatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima. Kwa upande wa magazeti ya michezo na burudani, na ninalo gazeti la Sport Leo ambapo habari yake kubwa inasema Yanga hii mtaomba po, Niyonzima ainogesha Simba, Chelsea Arsenal kisasi. Na ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Sport Leo habari yake kubwa inasema Arsenal na Chelsea kisasi leo, Hazard aendi kokote. Hilo ni gazeti la Sport Leo. Kwa habari kamili pata nakala yako. Lakini gazeti la Dimba habari yake kubwa inasema Simba SC yatanguliza silaha zake da, Niyonzima awashusha pressure Msimbazi, Gadiel Michael rasmi Jangwani, Ronaldo akiri kutaka kurejea England. Wakati ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dimba, muongo, Chelsea yakana Costa kulazimishwa kuondoka, kiungo Liverpool nje miezi kadhaa. Lakini pia Mo Farah sasa apania dhahabu ya pili. Na hayo ndiyo yaliyopo kwenye magazeti mbalimbali yaliyoko nchini Tanzania kwa siku ya leo, kwa magazeti ya Hard News pamoja na magazeti ya michezo. Kwa habari kamili pata nakala yako, lakini pia tembelea tovuti yetu ya millardayo.com utapata habari hizi kwa ufupi. Usisite pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Janet Mesomapya, siku njema.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, Una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.